Maisha Online TV, mwangaza kwa jamii.
Kazi na utu, tunasonga mbele, mbele. Tunasonga mbele, 2025, tunasonga mbele. Tunasonga mbele, Chama cha Mapinduzi.
Kwa majina naitwa Mahmud Mohamed Sinani. Mimi ni diwani wa kata ya Msanga Mkuu kutokea Mtwara DC. Nimekuja hapa leo kwa ziara maalum ya kuja kuangalia na kutembelea Zanzibar, kuiangalia Zanzibar kiundani, jinsi gani wao wanafanya kazi hususan kwenye masuala ya mwani. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, napenda kuwashukuru wenyeji wangu CCM Zanzibar jinsi ilivyonipokea, ndugu yangu Meya Sheikh Saidi kwa hapa na naibu wake na mwenezi ndugu yangu MBETO, wameonyesha ushirikiano mkubwa sana. Mimi nimetumwa na kina mama kama nyinyi. Tuna kata nne ambazo zinajihusisha na mwani. Kina mama wengi, tunazungumzia maelfu kama 3,000 au 4,000. Nyinyi mkiwa hapa mbele yangu najikuta kama mimi niko nyumbani, ama tofauti jinsi mlivyo, mavazi yenu, muonekano wenu. Kata yangu ya Msanga Mkuu ni kata ya Pwani. Kwa hiyo maudhui na mila na desturi za Pwani watu wote tunazijua. Kwa hiyo jinsi mlivyonipokea mmenionyesha kama mimi niko nyumbani. Asanteni sana. Dhamira kubwa ya msafara wangu huu, msafara kwanza ni wa kihistoria. Hajawahi kutokea kiongozi hususan diwani wa bara kuja visiwani kuja kuangalia fursa za wananchi wake. Kwa hiyo dhamira yangu mimi ni kutengeneza mahusiano ya kibiashara baina yenu na kina mama wa Msanga Mkuu. Ndani ya mahusiano haya kutakuwa na faida kubwa ya kibiashara kwenu na wao. Kwa hiyo la kwanza mimi nije niangalie jinsi gani nyinyi mnavyofanya kazi, kama tuongeze sisi tuongeze wapi, upunguze tupunguze wapi, nichukue ushauri wenu vile vile kwenye kazi ya mwani. Kwa sababu kazi hii sasa ishakuwa kubwa na duniani sasa hivi mwani unatakiwa sana. Soko la dunia linajulikana. Mwani ni moja ya chakula ambacho ni adhimu. Kwanza ni chakula, vile vile ni kama dawa au vipodozi vinatokana na mwani. Kwa hiyo lengo langu kubwa ni kusihi serikali zetu kuziangalia vizuri swala hili la mwani, liangalie kiundani zaidi na liongeze manufaa katika masuala ya mwani. Mimi sina mengi sana ya kuongea kwa sababu msafara wetu ni mkubwa. Kubwa zaidi ni shukrani, na vile vile watakuja wawakilishi wa kata yangu ya Msanga Mkuu kuja hapa waje kukaa na nyinyi, lakini nahitaji wakishakuja wao hata na nyinyi muje Mtwara. Hiyo gharama yote mimi nitalipia mimi. No. Asanteni sana, shukrani sana.
Kabla kuingia huko nyuma nilikuwa mkulima wa mwani rasmi, lakini sasa nikaacha, kwa hivyo narejea tena. Mwani wa Chwaka una changamoto yake. Changamoto ya mwanzo kwamba unalimwa masafa ya mbali. Unaweza kuvuka mito miwili, mitatu, minne, wastani wa kilomita 4 mpaka 5 zinaweza zikafika tunakolima mwani. Majukumu ya mwani au matatizo ya mwani. Kwanza, tumezidiwa na viumbe hai vya baharini vinavyoitwa uyumba,
ambayo mwani sasa hivi kwa kwetu Chwaka haufanyiki. Unakwenda kufunga mwani, bamvua lijalo ukenda mwani kamba tupu. Kusema ukweli, mbegu pia imetoweka, hatuna, na tumetulia sasa hivi hatupandi mwani kwa sababu hatuna mbegu na mwani haufanyiki. Kwa hivyo tunaomba wataalamu watuletee mbegu mpya ambao wakishaja tupe mafunzo ya ufungaji wa mwani.
Mwenye katibu wa jimbo utaratibu sasa watu wawili ambao wanahisi kwamba kiongozi hapa amependekeza kina mama.
Ambao watafanyiwa arrangement, alafu then watakapokwenda kule ili wahakikishe watakaporudi, watakapokwenda kujifunza kule, maanake waje wakae hapa wawaambie sisi tumejifunza hichi na hichi na hichi, sasa tufanyeni moja mbili tatu. Lakini pia Stake Mayor, tukuelekeze, tutaongea na mkuu wa mkoa tukikaa kamati ya siasa, tutampa maelekezo, na DC jana nilimwambia hizi changamoto ambazo tumezikuta hapa, msitafute kama ambazo tunaweza kufanyia ufumbuzi, basi mchukue mzifanyie ufumbuzi. Umemtaja afisa masuala ya mwani na nini, mtenge muda basi mkutane na hawa watu muone hizo changamoto mnafanya vipi. Watu wa research za baharini muangalie, na wale watakao kwenda Mtwara basi watakaporudi watuletee matunda mazuri.
Habari za ziara zako, habari za Mtwara.
Mimi nashukuru alhamdulillah, nimepokelewa vizuri.
Naam.
Kwanza nipende kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Hussein Mwinyi kwa kutekeleza ilani, kwa sababu pande zote mbili inaonekana kama ilani inatekelezwa vilivyo.
Sasa.
Na la pili, mapokezi niliyopata ni mapokezi ambayo ni adhimu, sitakuja kuyasahau, na mapokezi ambayo nitaenda kuwaeleza wanamtwara jinsi gani uungwana na ukarimu wa watu wa Zanzibar. Na nasisitiza sana ushirikiano na urafiki. Tudumishe urafiki na ushirikiano, kwa sababu katika hayo mambo ndio kwenye biashara. Biashara na tija. Nimetembelea mashamba ya mpunga, nimeona mengi. Nimetembelea vikundi vya kina mama ambao wanajihusisha na mwani.
Ndio.
Sisi kama nilivyosema pale awali, activities zetu zinafanana.
Ndio.
Maana niko kwenye ukanda wa pwani na kata yangu ya Msanga Mkuu inajihusisha na mwani.
Ndio.
Na vile vile kata 4 za Mtwara vijijini zinajihusisha na mwani.
Ndio.
Vile vile uvuvi, vile vile kuna majongoo, kuna yani ni tuna shabihiana katika mambo yetu kiuchumi. Kwa hiyo ni la msingi kufanya kazi pamoja. Sisi tuna mazuri kule na hapa pana mazuri vile vile.
Ndio.
Kwa hiyo cha kufanya sasa hivi ni kufanya transfer of knowledge.
Ndio.
Sisi tujifunze huku na Wazanzibari wajifunze kwetu.
Ndio.
Kwa hiyo nimetoa fursa kwa kina mama watatu waje Mtwara, nitagharamia mimi.
Ndio. Sawa sawa.
Kina mama ambao wanajihusisha na shughuli za mwani waje Mtwara, nitawapokea na nitaweka pamoja na kina mama wa kule ambao wanajihusisha na mwani.
Sawa sawa.
Hususan nitatoa watatu Mtwara ambao kutoka Msanga Mkuu watakuja Zanzibar. Kwa kufanya hivyo watabadilishana mawazo, lakini vile vile contact.
Yeah.
Kwa yani itakuwa ndo mwanzo wa sisi kwa kitu kimoja. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kwa hili.
Mimi nichukue fursa hii kwanza nikupongeze Mheshimiwa Diwani kwa kuamua kufunga safari kuja Zanzibar, kuja kuangalia wenzetu huku Zanzibar wanafanya nini kwenye mwani.
Ndio. Ndio, ndio.
Of course Zanzibar wamekuwa more advanced kuliko Mtwara, lakini umepata nafasi kuja kujifunza ili lengo la wapiga kura wako uwatafutie fursa na wao wapate kuja waone jinsi serikali ya Dr. Mwinyi ilivyowekeza kwenye mwani, ilivyotoa vifaa kwa ajili ya ukulima wa mwani.
Ndio.
Na kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais katika eneo moja la Blue Economy.
Sawa.
Maana mwani ni moja ya product katika component kubwa ya Snogal ya uchumi wa buluu.
Ndio.
Tuna mazao ya bahari ikiwemo ukulima wa mwani. Na kwa taarifa yako, Zanzibar sasa hivi ndio kwenye kiwanda kikubwa cha kusarifu mwani.
Sawa sawa.
Tuna malengo Zanzibar, hatutaki kusafirisha mwani kama raw material.
Ndio.
Tunataka kusafirisha mwani kama product ambayo inatokana na mazao ya mwani.
Product Naam.
Na kwa kweli wameonyesha wawekezaji wengi wameonyesha willing katika kuja katika kufanya biashara ya hiyo. Na najua eneo lako la uongozi kule kusini Mtwara una kata kama 4, nadhani zote zile zinalimwa mwani.
Na mwani ndio.
Na mwani ukanda wa kusini huu ambao ukianzia tangu Mafia unakuja zako mpaka Kilwa Lindi yote huko tuna bahari ambayo Mtwara tunaenda mpaka huko kuna fursa hiyo. Kwa maana naamini Mheshimiwa Diwani kuja kwako kujifunza wewe na kuhangaika kuja kujitafutia Ama kuja kuwatafutia wapiga kura wako, wananchi wako, jinsi kwa nini Zanzibar wanakuwa wanaandaa vizuri mashamba ya mwani na wanapata market. Kwa maana naamini kwamba ujio wako huu, naamini ukirudi kwa wananchi wako, na bahati nzuri umetoa ofa kwa wakulima wa mwani kina mama kutoka Zanzibar ambao utaharamia kwa pesa zako, watakuja Mtwara katika kata yako ili kuja kuwafundisha kubadilishana mawazo na wenzi wao kule, lakini pia utatoa kule kikundi cha watu watatu wanne watakuja Zanzibar kuja kuona wenzi wao wanafanya nini.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Hili nikupongeze, na huu ndo uongozi Mheshimiwa Diwani.
Asante sana. Asante sana.
Tukisikia mapinduzi ama muungano, huu ndo faida ya muungano.
Ndio. Ndio.
Muungano si kutembea tu, muungano kutafuta fursa za pande zote mbili kwa ajili yetu, lakini kwa ajili ya wale tunao waongoza.
Bongoza.
Kwa maana mimi nikushukuru Mheshimiwa Diwani kwa kufanya ziara hii, na naamini ujio wako kwetu tumejifunza baadhi ya vitu, nadhani wakulima wamefaidika na wao watakaokuja watafaidika.
Ndio. Ndio. Sana. Ndio.
Mimi nikupongeze, na kwa kweli sio hili tu, nimekuona na kufuatilia, umetoa matrekta kwa ajili ya kuwasaidia wakulima kuburuga na kupanda mabonde yao, na umesema harama nusu za harama za kuandaa shamba na kulilima unatoa wewe na nusu wanatoa wananchi wako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kweli Mheshimiwa Diwani, niseme wewe ndio mtu wa kwanza kufanya hivyo. Mimi kama katibu mwenezi ambaye nafuatilia ndo tunasimamia utekelezaji wa ilani, kwa kweli nikupongeze Mheshimiwa Diwani, umeanza vizuri, endelea moyo huo huo, hukuishia kwenye matrekta tu ya kulima mpunga na vitu vingine.
Asante sana. Asante sana. Asante. Asante.
Sasa hivi umeangalia fursa, unaangalia sasa wakulima wako wa mwani.
Naam.
Hapa sasa tumekwenda mbali zaidi, kwa sababu serikali kama nilivyokuambia imetoa boti zile, imetoa boti, imetoa taitai, imetoa na vifaa vingine, fahamu wakulimia mwani bure kwa wananchi.
Ndio. Ndio.
Na mimi naamini ushawishi wako utakaporudi huko kwa serikali za mitaa, halmashauri kutenga fedha fulani kwa ajili ya kuwasaidia wakulima wa mwani, baada ya kutumia vihori watumie boti ambazo zenye mashine na zenye uwezo mkubwa.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Lakini chengine ambacho ninachokiona kwamba wananchi watakaporudi kule, kwamba ama wananchi wa kule watafaidika vizuri zaidi na ziara yako. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi nikupongeze na naamini kwamba ile elimu uliopata hapo, umepata elimu sasa hivi.
Sawa sawa.
Kwanza ukitaka faida nzuri na ukitaka mwani wako ukue vizuri, sasa hivi ulime maji kidogo ya mbali kuliko kulima maji ya karibu.
Mbali. Karibu.
Kwa maana nadhani hii utakwenda kuitoa, na bahati nzuri nikuhakikishie soko la mwani hapa lipo, maana ndo tuna kiwanda kikubwa hapa, soko la mwani lipo, unaweza kusafirisha.
Ndio.
Bahati nzuri siku hizi tuna maland craft, mameli hayo na kodi inaweza kuja Mtwara yakachukua akaleta mwani wingi, ukawatafutia soko la uhakika, soko la uhakika.
Ndio. Uhakika.
Kwa maana Zanzibar kuna soko la uhakika, wasiwe na hofu, wakalime mwani tu, soko lipo. Tutaorganize na sisi Chama cha Mapinduzi na serikali zake zote mbili, tutakusaidia kuhakikisha wananchi wa kata yako na kata nyingine wanafaidika kutoka upande wa Tanzania bara.
Naam. Ndio. Inshallah.
Narejea tena, soko lipo na Malindi Craft yapo. Unaweza kwa wiki tukakusanya mwani mwingi, watu wakatia katika meli wakaleta kuja kuuza Zanzibar na wakapata faida kubwa sana.
Ndio.
Kwa maana mimi nisichukue muda mkubwa, kwamba nikushukuru sana na nikupongeze kwa ujasiri wako kuamua kutoka Mtwara katika kata yako ukaja kujifunza, ili lengo wapelekee elimu hiyo wananchi wako waliokupigia kura. Huku sisi tuna msemo uongozi unaacha alama. Na mimi nikwambie Mheshimiwa Diwani, utakwenda kuacha alama nzuri, maana umeanza vizuri, umeanza kwa wakulima, umepelekea matrekta, ameona, na sasa unakwenda kuwatatulia tatizo la jamaa zangu wengi wa ukanda wa kusini wa bahari katika kilimo chao cha mwani.
Inshallah. Ndio.
Mimi najua huko ukiacha uvuvi wa samaki ni ukulima wa mwani. Kwa maana ukiwapatia suluhisho hilo, basi
Ndio.